Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Tunaendelea katika kumalizia mada yetu ya Lailatul Qadri kwa umuhimu wake na utukufu wake. Tutawaletea tanbihi nyingine, zindushi lingine ambalo ni ukumbusho. Linasema, la yasihu ma yujadu inda ba'dhi alawami hadana Allah wa iyahum, haiswihi kwa yale tunayoyapata kwa baadhi ya watu wa kawaida, hawa watu mijini humo, hadana Allah wa iyahum, Allah tuongoze na wao pia, min awhami khurafia, kunako mambo haya kikhurafi, mambo ya kitafakuri kuhusu hii Lailatul Qadri, yatasawaruna huduthaha fi hadhihi laila ruhaniya, wakipiga picha ama wakitafakari kwamba kuzuka kwake katika usiku huu mambo haya ya kiruhani kwamba yanatokea mambo ya kiruhani, kanqilabil ashjari, kama vile miti kugeuka, wanasema miti inageuka inabadilika, watakasufi al-anwar, na zile nuru kupigana miale, kwamba wanafikiria hivyo mambo haya, watabaduli lisunani alkauniya, na kubadilika sunani, yani nyenendo zile za kiulimwengu, yani kaun, ulimwengu unabadilisha utaratibu wake na mwelekeo wake. Hili jambo tunaomba liondoke katika sura hiyo. Si mambo ya kutafakari haya, haya ni mambo ya kumwachia Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kama yatasawaru alba'd aidan, kama vile vile wengine wanavyodhania, anna kula ma yuriduhu au yakhturu ala balihi yatahaqaqu lahu, kwamba kila anachokitaka au akakifikiria katika kichwa chake, katika fikra zake, kwamba lazima kitokee kwa kuwa yeye kalala katika usiku huo. Indama yukashafu biha sahibuna saidul hadhi, pale ambapo anaonyeshwa yule mwenzetu ambaye Allah kampa hadhi hiyo, kwamba basi kila kitu kwake kimekuwa sawasawa na maisha kwake hawezi kuharibika, na kwamba yeye ameshafanikisha maisha yake yatakuwa yako ndani ya dhamana. Haya ni mambo ambayo tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala, tusijitie katika kutafuta kuyaeleza haya, kwa sababu leo hatujaona katika maeneo tunaokaa kwamba kuna mtu kaja, jamani, mimi niko hivi na hivi kwa sababu niliona kitu fulani. Haya ni mambo yapo, tunaamini utukufu wake wa usiku ni mkubwa na watu watapata hadhi kubwa sana, lakini katika sura gani? Tusiingize vitu ambavyo hatuna elimu navyo. Ma yanbaghi fiha, yapi yanatakikana kufanyika ndani ya usiku huo? Ilam, jua ndugu yangu unaonifuatilia, ayuha almutaharri almujahid, ewe unaifanya juhudi katika kutafuta usiku huo, hadaka Allahu subula, Allah akuongoze kwenye njia zake. Anna ma taqaddama qariban la yani anna hadhihi laila la yumkin an yattali'a alaiha ahad, haya yaliyotanguliza hapo haina maana kwamba usiku huu hauwezekani kuonekana kwa yoyote. La, hapana, hatukusudi hivyo, bali yumkin an yukrima Allahu bimaarifatiha ba'd ibadihi al-akhyar, bali yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala, uwezekano ambao ni wa uhakika, kuwakirimu au kuwakirimu Allah baadhi ya waja wake kujua usiku huo, wale waja wake waliokuwa kheri, waliokuwa bora na wakauona huo usiku. Inawezekana kabisa, lima yash'uru bihi min arru'ya almanamiyya waraha nafsiyya, kwa yale wanaoyahisi kuyapata katika ndoto za usiku. Yani mtu unaweza ukaota mashallah mambo mazito, mambo mageni, mambo yanakupa faraja, waraha nafsia, na ukawa unapata raha ya kinafsi, unaona raha kweli kweli. Wa min intifaa wa min infitahi al-afaq ruhaniya, na kule kufunguka kwa nyanja mbalimbali za kiroho, amamahu, mbele yake anaona mambo kidogo tofauti katika uzoefu wake na mazoea yake. Wa adhimi sila billahi subhanahu wa ta'ala, na ule ukubwa wa muunganiko kati yake na Allah. Unajua binadamu unajijua kwamba hali iliyofikia hapa mimi nimeunganika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani mwanadamu anaona, anafahamu. Bali linsanu wala nafsihi basira, bali mwanadamu kunako nafsi yake ana muono mkubwa zaidi, anafahamu kuliko mtu mwingine kumfahamu yeye mwenyewe, anaelewa. Kama dallati ala dhalika sunnatul mukhtar, kama ambavyo suna ya mtume mchujwa mtume wetu ambaye ni mchujwa mteuliwa inavyotolea dalili, wa arshadatuhum ila dhikri, na vile vile ilivyokuwa ikiongoza katika kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi la yanbaghi tafwituhu fi lailin au nahar, haitakikani mtu kupitwa na usiku huu ndani ya usiku hata mchana wake, ma alijtihadi fil qiyami, pamoja na kufanya juhudi kusimama usiku, kurukuu, wasujud na kusujudu, wa kathrati tahlili, na kuleta tahlili kwa wingi, wal istighfari, kuomba maghfira kwa wingi. Fa an Aishata radhiyallahu anha qalat, imepokewa na mama yetu Aisha radhi za Allah zimwendee, amesema qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, araaita in alimtu ayu laila lailatul qadri ma aqulu fiha, waonaje ya Rasulullah kama nitakuwa nimeujua mimi kwamba huu ni usiku gani, labda ni usiku wa cheo, niseme nini ndani yake? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, quli, sema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. E Mwenyezi Mungu, hakika yako ni msemehevu mwingi wa msamaha na unapenda kusamehe, basi nisamehe mimi. Hii ndio dua ambayo tutakiwa tuiombe, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Na katika mapokezi mengine alimwelekeza aseme rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hadhihi alaya min surati al-Baqara. Kwa hiyo hii ama hizi ndo dua ambazo tutakiwa tusome. Moja imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyingine pia kwa Mtume, lakini ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa shukran lakum, na ndio mwisho wa somo letu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.